Mbali na kauli mbiu yetu hiyo, natambua tunakutana na changamoto nyingi ambazo tunakumbana nazo katika maisha yetu ya kila siku. Kumekuwa na idadi kubwa ya wanawake kukosa haki zao za msingi kama vile elimu, huduma ya afya. Jamani, sasa hivi elimu sio swala la kubahatisha, sio swala la kunyenyekea. Elimu ipo wazi. Kwa hiyo wanawake tuendelee kujiendeleza, lakini sisi tunaweza tukawa tumefika hapa, lakini tuna mabinti zetu, tuna watoto wa kike, tukasimamie elimu zao. Wanawake kidogo tunakuwa tukijisahau katika malezi ya mabinti zetu. Tuko bize kujishughulisha kutafuta fedha, lakini tunasahau malezi ya watoto wetu. Na nataka niwaambie, mimi niliyosimama hapa leo ni mkuu wenu wa wilaya. Wengi hapa nyinyi ni mama zangu, wengi ni dada zangu, lakini wazazi wangu waliwekeza katika elimu yangu. Wewe pia kama mama, kesho kesho kutwa unaweza kuwa mtoto wako akawa mkuu wa wilaya, akawa mbunge, akawa waziri. Mawaziri tulionao, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa pia ni watoto wa watu. Kwa nini wakwako wasiwepo? Lakini bila elimu hawezi. Tunamwona Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mwanamke, anasafiri kwenye mataifa mbalimbali, anaongea na marais wenzie. Bila elimu ataweza? Hawezi. Kwa tuchangamkie fursa za elimu. Lakini hapa hapa nataka kuwahamasisha wanawake wenzangu katika swala zima la kuchagua na kuchaguliwa. Sisi tumekuwa tunachagua tu. Nawahamasisha kwenye chaguzi zinazokuja tukachaguliwe. Uwezo tunao, nia tunayo, hakuna ambacho kinatushinda. Wanawake ndio mihimili ya familia. Familia zina mambo mengi. Ukiona familia haijatengana au imetulia, ni mwanamke anaibeba. Sasa kwa nini udhani kwamba wewe unashindwa, hutoweza kuchaguliwa na mtu mwingine? Fursa zipo. Tunaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Nitafurahi zaidi kuona mitaa 67 ya wilaya ya Kigamboni inaongozwa na wanawake wote, na tunaweza. Tujitokeze tukachaguliwe, tusiwe watu wa kuchagua. Lakini hapo hapo huduma za kiafya. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kuboresha huduma za kiafya katika sekta mbalimbali katika manispaa yetu ikiwepo ya Kigamboni. Lakini pia changamoto nyingine inayokutana na sisi, kuongezeka kwa unyanyapaa wa wanawake na tunatekeleza familia zetu. Wanawake oye! Jamani, wanawake tunanyanyapaliwa sana, si ndio? Lakini tukisema tunanyanyapaliwa sana ndio unazidi kuendelea. Tukatae mwaka 2023 tuseme hakuna anayeweza kumnyanyapaa mwanamke. Na kwa nini hawezi? Jamani, kuna fursa nyingi, kuna mikopo mingi. Hapa afisa maendeleo ya jamii amesema namna ambavyo mikopo imetolewa. Lakini mimi nataka nichukue fursa hii pia kumwambia imetolewa lakini haijawafikia wanawake wote. Na leo katika siku hii naomba kumwelekeza, unajua mkuu wa wilaya anapokuwepo na maelekezo yanaingia hata kwenye sherehe, kuhakikisha kwamba wanawake wote wanaofanya maombi hayo wanapewa kipaumbele cha kupata mikopo hiyo kwa wakati. Na wala haya si maneno ya majukwaani. Wanaonifahamu wanajua nasema na ninamaanisha. Afisa maendeleo ya jamii, kazi unayo.
Wanawake, vijana na watu wenye ulemavu hadi kufikia robo hii ya pili mwaka huu wa fedha 22/23 imeweza kuwezesha vikundi 23 kupata mikopo isiyokuwa na riba kiasi cha shilingi milioni 397,708,386.09 sawa na asilimia 122.6 kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao mbalimbali za biashara na kwa lengo kuu la kuinua uchumi wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Yanayotolewa na Idara ya Maendeleo ya Jamii kwa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo. Nne, halmashauri kupitia Idara ya Maendeleo ya Jamii imeweza kutoa elimu kwa wanawake juu ya uwepo wa fursa ya mikopo ya wanawake kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wanawake na Makundi Maalum Ambapo hadi sasa tuna jumla wajasiriamali 225 wameomba mikopo ya mtu mmoja mmoja kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Tano, halmashauri kwa kushirikiana na wanawake wa Kigamboni wameweza kuanzisha SACCOS ya wanawake Kigamboni ambayo mpaka sasa imesajiliwa na tayari wanaweza kukopeshana, wana mtaji wa zaidi ya milioni 10.4.
Ndugu zangu kina mama, wakati tunasherehekea maadhimisho haya, kuna mambo ya msingi ambayo lazima tuyatafakari. Kwanza, sisi kama wanawake, nafasi ya mwanamke tulipotoka, tulipo na tunapoenda. Kina mama, tukianza na tulipotoka, historia yetu inatuambia wazi kwamba nafasi ya mwanamke katika taifa letu ilikuwa ni duni. Uongo kweli? Mwanamke alikuwa anaonekana kiumbe hafifu ambaye hawezi kushiriki katika maamuzi kwenye taifa. Alikuwa anaonekana ni kiumbe ambaye anafaa jikoni kupika na kufyatua watoto kama mashine zinavyofyatua matofali. Hiyo ndio ilikuwa nafasi ya mwanamke. Mwanamke alikuwa haonekani kama anaweza kushika nyadhifa za juu za uongozi, hasa kuvaa kiatu cha urais. Historia yetu, ukisoma vitabu vya TGNP vinasema wazi historia hiyo hiyo kwamba wanawake mahiri kama kina Bibi Titi Mohamed na Lucy Lameck walipigana na kuleta ukombozi wa taifa hili. Vitabu vinasema wanaume walikuwa waoga, lakini pamoja na hayo historia hiyo ilizikwa. Mwanamke aliendelea kudharauliwa. Lakini leo ndugu zangu, tumepindua meza. Uongo kweli? Wanawake tumeshika nafasi za juu. Kwanza na ushahidi tunaona Mheshimiwa DC wetu ni mwanamke, anafanya mambo makubwa na bado Mheshimiwa Rais anaendelea kumwamini.